Unajua Mr. Speaker, ni vizuri mtu akifanya kitu kizuri tukubali na akifanya kitu mbaya tukatae. Central Region is not the only region affected na mambo ya pombe. Is only ya kwamba DO amechukua kazi yake, yeye kazi yake ni apeane direction kwa chief na ma village elders wafanye hiyo kazi. Kazi ya pombe actually imesaidia watu wengi to some extent, but inaharibu. Mimi kwa upande wangu, for the first time nitaunga DO mkono wapunguze hiyo mambo ya pombe Central, na to other extent watu wa Central pia unajua wata complain ni kwa nini region yao ndio inaandamwa na pombe basi region zingine. So mimi ile kitu ningesema about pombe ni Riggy G ama Gachagua achukue hii motion ama achukue hii hatua, aachane nayo na aipeleke National Assembly, then all the 290 member of parliament waidiscuss, then waeke directions za pombe venye pombe itatumika. Lakini unajua ukitaka kukata mti huwezi kata mti hapa katikati, unakata mti kuanzia chini. I'm meaning that ukitaka kumaliza mambo ya pombe, of which huwezi anza, huwezi kuja saa hii umalize pombe. Hii ilianza 1963. Ni kuminimize hizi mambo za breweries. Unajua wewe ukisema chang'aa isiuzwe utakuwa unaandamiza ule mama wa chini, na umeacha ule mtu anauza pale Tusker, ule mtu anatengeneza. Okay, Tusker siku hizi wanauza hizi pombe zingine pia si za chupa, ziko kwa tukaratasi. Watakuja watasema si wametoa chang'aa, wacha tulete hizi zingine. Si bado hao watu watalewa? Hao watu bado watalewa. What is there, warekebishe kila mtu, si Central, si Nyanza ama si Rift Valley, waweke measures za kucontrol pombe countrywide. Alafu wamesema wata minimize mambo na kuna namba imewekwa kila county baa zikuwe hapo. Mr. Speaker, genuinely speaking, hii ni kutoa kazi kwa vijana. Hii mabaa tunaongelea ama unataka kusema like for example Embakasi South tuko na over 50 bars, si ndio? Plus wines and spirit ni mingi. Ukiangalia hizo wines and spirit zimeajiri over 200 people. We are not talking about side effects za pombe, but also look about the importance za pombe. Actually, Mr. Speaker, after agricultural or after agriculture, pombe is the second in government revenue collection. Hata uende wapi hawawezi itoa. Na ukisema baa zipunguzwe, pia utakuwa unatoa kazi kwa watu, si ni ukweli? Na ukitoa kazi kwa watu, hawa wanawake mnasema wafutwe, baa zifungwe, wafutwe kazi, ndio mtaona hapa juzi juzi wameanza kutupangia hapa laini saa 3 ya usiku mpaka asubuhi saa 11. Kwa sababu gani? Hana mahali ataenda kutoa. So mimi pombe isitolewe, those to me, lakini watafute zile njia za kuminimize. Waache ile kitu ningeomba sana ni zile dawa zinatumika kutengeneza pombe ndio zipigwe marufuku, kwa sababu unaenda pale unachukua, kuna dawa ya kutengeneza maiti, hizo ndio dawa zina affect, hiyo inatumikanga kutengeneza chang'aa. So vitu kama hizo, madawa kama hizo ndio serikali ipige marufuku ya kwamba dawa ya hospitali ya OC isitoke ifanye kazi yake. Chang'aa itengenezwe kitraditional. Unajua wazee wetu walikuwa wanatengeneza pombe mzuri, so zile vitu wanatumia kutengeneza pombe ndio zinaharibu pombe, na wale watu wanatumia pombe pia ndio wanaitumia vibaya. Kibaki alikuja akasema pombe ni mbaya, si aliweka measures? Yeye ndiye alisema ingia baa saa 11 toka saa 3.
Lakini ule mwingine ndiye akakuja akatoa. So warudishe measures kama hizo. Fanya kunywa pombe after kazi na pombe ukunywe ya masaa. Na sisemi mkunywe juu mimi sikunywi. Nimemaliza.